Kauli ya siku ambayo leo hii naitoa kwa kitabu cha Mwanzo. Biblia kwa Kiswahili inakuwaga ngumu sana.
Kuna Mwanzo, kuna Kutoka,
Ndio. Yes. Kutoka ni Exodus.
Exodus.
Exodus ni Kutoka.
Kutoka, kitabu cha Kutoka.
Mm.
Yani we are living Kutoka, Exodus.
Mm.
Let's go.
Mm. Mm.
Now it was just not living, it was living of the shackles in Egypt.
Mm.
Kabisa.
Mm. Kabisa kabisa.
Kisha baada ya Kutoka kuna Wafalme.
Eh?
Ama nimeenda haraka sana?
Eh.
Kuna wafalme ndani ya Biblia, ni Kings.
Eh. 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 Ah.
Kuna Kumbukumbu za Torati.
Kabisa kabisa kabisa.
Kumbukumbu za Torati.
Kabisa kabisa.
Wimbo tamu za Solomoni.
Eh? Nyimbo za Solomoni.
Nyimbo za Solomoni. Songs of Solomon.
Sijui kama ni nyimbo Songs of Solomon, Sasa sidhani.
Inajiita nyimbo za Solomoni kweli? Lazima zina jina fulani.
Sidhani kama ni nyimbo za Solomoni. Sijui, lakini inakuwa ngumu kidogo kwa Kiswahili, Kwa Kiswahili inakuwa ngumu kidogo. Lakini ni neno ambalo tulipewa kanisani Jumapili. Alright? Jumapili kwamba Mungu hasubiri, hahitaji ati kwamba yani baraka zake hazihitaji kazi. Alright? Huhitaji kufanya kazi ili kupata. Okay. Unanielewa? Inakuchanganya kidogo, eh?
Hadi uliko sijakuelewa.
Hadi kufikia sasa hujanielewa.
Bado sijakuelewa.
Alitoa pale kwa inaitwa nini? Alitoa pale, anaitwa Pastor M yule Mureithi, nampenda sana. Alitoa pale kwa Genesis 1:28.
Akisemaje?
Akasema God blessed them. Nafikiri ni katika ile katika kuumba ulimwengu, eh? Unajua ile created nini nini sun, inaitwa nini? Viumbe vya mbinguni, vya ardhini na kadhalika, majini na kadhalika, na binadamu akaumbwa hatimaye. Na hapo hapo tu baada ya kuumba binadamu akasema God blessed them and said to them, be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground. Yani tayari hawajafanya lolote, wameumbwa tu, hakuna kitu chochote kimetokea pale, unaelewa? Hawajafanya juhudi zozote zile. Unajua saa zingine unajikuta kwamba wewe umefanya juhudi mingi sana lakini hausongi mbele, unaona eh? Umefanya mambo mengi, unakwenda kanisani, unakwenda Jumapili, unafanya hivi, unaomba asubuhi, unaomba jioni, unafunga, una baraka, baraka zako zero.
Na baraka zako una.
Zero kabisa. Lakini ukienda kwengine unakuta kwamba huyu jamaa hata kanisa haendi, mahali hafanyi hivi hafanyi, wajua, hakuna kitu chochote cha maana. Kila Jumapili anakata maji, yeye tu ni, yani ni mtu wa, waelewa?
Nakuelewa.
Mpaka unasema mpaka unajiuliza.
Mpaka na madili tu mingi mingi zinaanza.
Unaanza maswali mengi sana.
Ukisikia huu mtu amepewa deal fulani ni yeye unamwona.
Ni yeye amepewa.
Oh, sijui nani nani ni yeye amepewa.
Unajua? Unasema jamani.
Nani nani amechaguliwa ni yeye amechaguliwa.
Unajua?
Na aendi kanisa, ni mlevi, ni
Unajua, jamani Mungu hata kama okay, nieleze. Tukubaliane uniele? Hakuna vile anavyofanya kazi yake, hana, unajua, hana kipimo, hana ratili.
Hana ratili.
Lazima uelewe, hana ratili. Hana ratili ya kusema ati huyu sasa anaenda kanisani kila Sunday. Huyu acha sasa nimiminie baraka huyu. Mimi nakwambia makanisa ingekuwa imejaa. Makanisa ingekuwa ati kwamba wewe unakwenda kanisani kila Sunday na unaomba kila asubuhi. Mungu mmoja kila asubuhi kila mtu angekuwa amepiga goti, unaona? Lakini sasa yeye hana ratili, hana ratili.
Ya kubariki.
Ya kubariki. Baraka zake yeye hachagui, habagui.
Hachagui. Baraka ni za kumwagwa tu.
Za kumwagwa tu.
Watakayepokea sahi wapokee.
Ewala.
We mlevi, we mwizi, we pokea tu, pokea tu.
Ewala. Ewala. Mpaka unashangaa, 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 wewe mwenyewe unashangaa. Lakini jiweke vile ulivyokuwa umesema jana. Jiweke karibu na jiweke ndani ya usikae nje.
Karibu. Ndani yake.
Usikae nje kwamba dharura ikitokea ndio wewe ndio umwite.
Yeah.
Weka tu ndani yake na utulie na uaminie, alafu Mwenyezi Mungu atakubariki.
Wache tu wafanye mambo yake.
Usiquestion ati oh, mimi mbona nafanya hivi na mbona mimi sipati. Haina hiyo. Wale walipoumbwa tu Adamu na Eva, kazi ikaisha, hawajafanya kazi hata moja, tayari akawabariki.
Na kuweka au ndio wadosi pale Edeni.
Hao ndo wadosi na kila kitu. Hao ndo wadosi. Hawajafanya kazi hata moja. Yeye mwenyewe akawapatia. Kwa hivyo haijalishi vile inavyokuja, inakuja tu, na yeye mwenyewe ndo anaelewa tu. Na inafanyika tu. Saa 12 na dakika 22 saa za Afrika ya Mashariki. Ilinifurahisha sana hiyo akiwa anaisema pale, nikasema okay. Ikanifungua kidogo akili yangu, nikasema okay. Sasa naelewa. Inakuwaga hivi kumbe. Sasa usiwe na maswali mengi. We mshukuru Mungu ukiamka asubuhi una uzima, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa wale wote ambao wamepoteza maisha yao jana pale Dusit na familia zao na marafiki zao, tunasema poleni sana kutoka hapa Milele FM. Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Kwa wale walio hospitali tunaombea afueni mapema, na kwa walinda usalama wetu ambao walijitokeza haraka na kushughulikia lile swala haraka iwezekanavyo na kucontrol situation within a few hours na kuonesha kwamba Kenya imesimama, tunasema hongera. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na azidi kuilinda Kenya yetu.
Kwa polisi wetu ambao waliletwa pale, watu binafsi, wamiliki bunduki binafsi, kila mtu ambaye alijitokeza mhanga pale ili kumsaidia Wakenya wenye walibebana pale, kusaidiana, Wakenya ambao walikuwa na shield wengine, wamama pale, watoto wakitolewa. Yani tu zetu ni shukrani, shukrani na kuwaombea pia sana.
Ndio. Naam.
Unajua pia unaweza kuwa kuna license ya bunduki ndio, lakini sasa pale sasa tena haitaki license peke yake, inataka license na tajriba.
Ndio. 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 Pale tajriba lazima.
Unaweza kuwa
Si license peke yake. Pale tajriba pia lazima.
pia inafaa pale unaingia, ukiamua sasa kuwa nimekuja, pia ukuwe na tajriba kama.
Yes. Oh yes. Oh yes. Uwe na tajriba pia.
Kuna huyu mwindi mmoja
Ndio. Yule mwenye kidevu cheupe yule.
yule ukikumbuka Westgate aliokoa watu wengi sana.
Ndio, mwenye shati leupe. Ndio. Ndio.
Jana ilipotokea tu hivi, hakufikiria yeye mwenyewe huyo mbio ndani ya Dusit na nayo kuokoa watu wengi.
Ndio. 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 Nayo. Ndio.
Kuna quote ile watu wengi walimsikia akisema pale, akiwa amemshield yule mama, njoo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyo mama akiwa anamwambia mimi nakufa, akamwambia trust me mama, today is not your day, you won't die, I am with you.
Ndio. Yes.
Nikachukua license yangu nikaiweka chini ya kitanda, nikasema wacha nilale. Ukiwa tayari kutuombea, basi tufungulie kwa maombi.